فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Muulizaji anauliza anasema, ni ipi kauli sahihi kuhusiana na wale wenye kulishindikiza jeneza? Je, wakae mbele ya jeneza au wawe nyuma ya jeneza? Ni ipi kauli sahihi kwa wenye kulishindikiza jeneza? Je, wakae mbele ya jeneza au wawe nyuma ya jeneza? Aljawab, masala haya ya kushindikiza jeneza na namna ya kukaa ni masala mapana. Yani inajuzu watu wakawa mbele ya jeneza au wakawa nyuma ya jeneza au kuliani mwa jeneza au kushotoni mwa jeneza. Almuhim wawe karibu na jeneza ili wahesabiwe kwamba wao ni katika wenye kulishindikiza lile jeneza. Siwe mtu anashindikiza jeneza lakini amekaa huko mbali kabisa, kisha naye asema na mimi ni katika wenye kushindikiza jeneza. Imekuja hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, arrakibu yasiru khalfa aljinaza, arrakibu yasiru khalfa aljanaza, yule aliyepanda kipando, kama mtu yupo juu ya ngamia wake au yupo kwenye gari, basi ile gari inatakiwa itembee nyuma ya jeneza. Walmashi khalfaha wa amamaha wa an yaminiha wa an shimaliha au wa an yasariha qariban minha. Hadha alhadith akhrajahu al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa ghayruhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliyepanda kipando atalisindikiza jeneza akiwa nyuma ya jeneza, asikae mbele ya jeneza. Yani gari ya maiti, labda kama watu wamepanda msafara wa magari iwe mbele, waliobakia wawe nyuma. Ama wenye kutembea kwa miguu wana ruhusa ya kuwa nyuma yake au mbele yake au kuliani mwake au kushotoni mwake, kwa kidhibiti alichokitaja Mtume, qariban minha, awe karibu na jeneza lile. Na katika hadithi ya Anas ibn Malik ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Abu Bakr na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum yamshuna amama aljinaza, walikuwa wanatembea mbele ya jeneza, wa khalfaha, na nyuma yake. Hadithi hii ameitoa al-Imamu At-Tahawi rahimahullahu ta'ala. Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Ahkamul Janaiz akasema hadithi hii sanadi yake ni sahihi kwa sharti la Imam Bukhari na Muslim. Bado hadithi hii yaonyesha kuna wasaa wa mtu kuweza kukaa mbele au kuweza kukaa nyuma ya jeneza. Na amesimulia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala hadith muallaqan kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba yeye Anas aliulizwa kutokana na wale wenye kutembea na jeneza wapi wawe. Akasema Anas ibn Malik, amamaha wa khalfaha wa an yaminiha wa an shimaliha. Anaweza mtu akawa mbele yake na nyuma yake, kuliani mwake, kushotoni mwake. Innama antum mushayyi'un, asema kwa hakika nyinyi ni wasindikizaji tu, popote mtakapokaa pale basi mtahesabiwa kuwa ni wasindikizaji, kwa kidhibiti tulichokitaja katika hadithi ya al-Imam Abi Daud na al-Imam Tirmidhi wa ghairuhum au ghairuhuma, kwamba wawe karibu na jeneza lile. Kitu cha kuzingatia ni bora zaidi ikiwa masafa ni ya karibu, watu wanapokwenda kuzika basi wakalibeba jeneza wakiwa wanatembea nalo, wala wasio wamepanda vipando. Ama ikiwa safari ni ya mbali, wanaruhusiwa kupanda vipando. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyotoa al-Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala, aliletewa kipando wakati wa kwenda kushindikiza jeneza, akakataa kukipanda kipando hicho, akatembea kwa miguu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka walipomaliza kuzika. Wakati wa kurejea alipoletewa kipando Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo alipopanda kipando chake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.